Mad Ice anarudi for part 2 na amekwisha fika hapa. Kwa hiyo sisi tuko tayari kabisa kwa ajili ya kuzungumza na tutashare vile vile. Tutakuwa live TVE muda si mrefu pia. Na yes, kwa wale ambao wako kwenye YouTube yetu ya EFM Tanzania, najua mtakuwa mshaanza kuona pirika pirika tangu mwanzoni. Kwa hiyo sasa hivi tunachokifanya ni kuanza tu mazungumzo yetu, au sio bwana? Yes, kwa hivyo tunakukaribisha sasa rasmi na bwana Mad Ice, karibu sana ndani ya mjengo one more time.
Asante sana ndugu yangu.
Mambo yanaendaje?
Safi kabisa.
Au sio? Eh? Tumepishana kama miezi mingapi? Mitatu imefika?
Nadhani ya miwili labda kitu kama hicho.
Mitatu, eh? Miwili kuelekea mitatu hivi. Miwili kuelekea mitatu hiyo. Maana tulikutana Oktoba si mwanzoni mwanzoni hivi.
Oh yes, Oktoba kweli.
Kwa hiyo na sasa hivi ni January katikati.
Kweli sasa hivi imeshafika miwili mitatu.
Kwa hiyo yeah, mambo yanaenda vizuri lakini.
Muda unakimbia. Tunamshukuru Mungu.
Sawa sawa bwana.
Yeah.
Na nimefurahi kuona kwamba harakati zinaendelea kama ulivyotuahidi. Nimeona mzee wangu wiki hii uko busy kweli kweli.
Yeah, kwa sababu last time nilisema bwana nitarudi na tutaendeleza mchakato wa media tour na yeah, so kwa hiyo ilibidi tu tuendelee.
Yeah.
Yes.
Okay. Lakini ulitoka kidogo na kurudi, eh?
Yeah.
Okay.
Nimerudi hapa Jumatatu. Jumatatu usiku ndio nimeingia hapa.
Okay. Okay. Sawa sawa. Karibu sana Mad Ice bwana, na sisi tunafurahia uwepo wako na leo tutaendelea, wanasema vijana wanasema tunaendelea tulipoishia.
Exactly. Mimi nashukuru kuwa hapa.
Wiki ya kwanza ile tulipata mafunzo bwana mazuri. Kwa hiyo wanasema anayetaka kusikia na asikie.
Asikie.
Kwa hiyo leo tunawaendeshea pale pale bwana, pale ambapo wanataka kusikia na wasikie bwana.
Ndio.
Sawa. Bwana Mad Ice bwana, kuna ningependa walau jambo fulani hivi utusaidie fikra kidogo. Huu ni mjadala ambao nilisema ili litakuwa jambo la kwanza kabisa Mad Ice akifika leo kuzungumza naye.
Yeah.
Nadhani katika hii miezi mitatu ambayo hatujafanya mahojiano, ambayo baada ya mara ya mwisho kufanya mahojiano yalitokea mambo mengi mengi hapo katikati.
Ndio.
Lakini baadaye kukatokea kama clash hivi between wasanii na wadau I mean, na wateja wao ambao ndio wanunuaji mziki, wasikilizaji na nini, umeona?
Yeah. Yes. Nimeona.
Watu wakawa wamegomeana, huyu anasema huyu anasema fanyeni kazi, na huyu anasema fanyeni kazi, huyu anasema hatutaki kusikiliza mziki wenu, na huyu anasema okay.
Yeah.
Watu walikuwa na demands zao ambazo walikuwa wanaona kabisa kwamba bana, sisi tumeamua kuwagomea hawa jamaa kwa sababu ya moja mbili tatu, na wasanii nao wakawa sasa wanashindwa yani kuwaingia.
Ndio. Yeah.
Wamekaa pale wanasikilizia, mmoja mmoja anaongea, wadau wawili watatu nao pia wanaongelea, lakini wao wenyewe wakawa wamestuck somewhere.
Yeah.
Nikasema Mad Ice amekuwa barani Ulaya kwa muda mrefu sana na amekuwa akifanya kazi pia kwenye media, ukiachana na yeye kuwa ni msanii. Na tukiachana na hayo, barani Ulaya pia yashatokea mambo kama haya. Yanapotokea mambo fulani fulani ya kisiasa ama kiuchumi, wakati mwingine wanaingia kwenye hizi misuguano. Mfano wiki hii Marekani kuna msuguano ambao unawahusu masupporters wa mziki dhidi ya bwana Ludacris, Nelly, kuna Snoop Dogg hapo kati nafikiri na Nicki Minaj ambao walionekana kama wanamsupport bwana Trump na nini kwenye masuala yao, na wao walikuwa kuna vitu fulani walikubaliana.
Yes.
Kwa hivyo kama kuna hizo clashes na nini, kama kuna boycotting na nini. Nikasema Mad Ice, kwa namna ambavyo yeye ameishi barani Ulaya na haya mambo yakitokea, msanii akikumbwa na hali hii ambayo mteja wake ndiye amemgomea, nini cha kwanza kabisa ambacho anatakiwa akifanye?
Aha.
Yes, karibu.
Ili lipo nadhani ni kama mara mbili ama mara tatu limekaa kama three way ama two way.
Yes.
Tuseme okay, cha kwanza kabisa kitu ambacho huwa nakishangaa sana, tunaongelea swala la democracy. Huyu ambaye anakuboycott anasema yeye ni democratic, lakini at the same time anakandamiza ile misingi ya democracy, freedom of expression, freedom of speech, eh?
Ndio. Ndio.
Hasa wewe unapokaa unaniambia leo Hautanisupport kwa sababu nimesupport mtu fulani ama chama fulani na unasema you are democratic, sikuelewi. Okay? Kama tumetoa swala la democracy kwenye table na hauliongelei, hapo nitakuheshimu. Ukija ukaanza kuniambia bwana wewe una support huyu mtu, mimi sikubaliane na wewe. Okay? Lakini kama tunaongelea maswala ya democracy in any democratic state, tunatoka tukubaliane kwamba kuna huyu ambaye atasema mimi namsupport Jabir na wa pili atasema mimi namsupport Mad Ice. Na wote tunatoka tukubaliane.
Sawa sawa.
We should agree to disagree. Sasa tatizo ambalo tunalo kwa sasa hivi kwa generation, mi naona inasikitisha kwamba tunakuwa tunaangalia vitu, lakini jinsi tunavyokuwa inasikitisha kuona kwamba dunia tumekuwa sasa tunakuwa yani kama sijui tuna information sana, tuna kila kitu, access ya kila kitu, lakini sasa akili zetu zinakuwa kama zinazidi kuwa finyu kidogo. Uelewa tunakuwa tunaupoteza wakati tuna access ya kila kitu. Ubinadamu tumeupoteza. Tunarudi kwenye the days ambapo yani kwamba mtu anasema it's okay kumfyatua mtu na it's alright in the name of something. Na kingine kwamba ni sawa wewe kwa slave wangu, yani tunarudi kwenye those days. Sasa dunia ni kama ni baadaye iendelee mbele, inarudi nyuma tena kwa kasi sana. Okay? Sasa tumeshapoteza ile msingi ambayo tulikuwa wenzetu au babu zetu waligombania, democracy, freedom of speech, smile expression, nini nini, yale yote tunayapoteza. Right now tunayapoteza vile tukiona hivi. Na sisi wenyewe tuna contribute. Leo unaposema unani boycott kwa sababu nimesupport chama fulani, unachangia kwenye hayo mambo ambayo sasa hivi yanajitokeza.
Okay.
Na tatizo ni moja ambalo naliona lipo. Siku hizi hatusikilizi kuelewa. Tunasikiliza na kujibu kutukana tu. That's the general, yani ukiangalia tu ukiingia kwenye mtandao, hakuna atakaye kusikiliza aelewe ulichokiongea. Ni wachache, sio kwamba eti wote. Lakini the new generation imejifanya kwamba wao kazi yao tutatukana tu, haijalishi umeongea nini, mimi nitakutukana tu. Hapo ndio tunapotezana. Okay? So kwa hiyo mimi leo nikisema na support chama fulani, wewe una support chama fulani, ni sawa. Tunatakiwa tukubaliane na hilo kwanza kwamba it's okay to support another party, ama kumsupport mtu fulani. Kama mnavyokaa tunazozana hapa watu wenye mipira, mimi sio mtu wa mpira, lakini kuna Man U, kuna sijui Manchester, ni Manchester United, kuna Arsenal, Unaona kuna Arsenal, kuna Manchester, wote wanakubaliana kwamba mimi ndio timu hii na timu ile, wewe ni timu ile.
Na ambao leo tena ndo wanakipiga leo.
Okay, but at the same time tunakutana uwanjani pale, tunakaa, aliyeshinda ameshinda, next time tunasubiri mwingine ashinde. Okay, so swala la politics ni sio rahisi sana, especially kwenye African nani continent. Ni swala ambalo lina vitu vingi ambavyo vina affect. Okay? Na sasa sisi hatutaki kuelewa hivi vitu, tunakimbia tu kwa kujaji watu, tunakimbia tu yani tuna emotions sana, tunaweka emotions kwenye hili swala. Wewe yule msanii anakuja, ile ndio kazi yake ya kuimba. Kwa hiyo leo kama ameitwa sehemu afanye kazi, anaenda kufanya kazi. Kosa la watu wengine kukaa kwamba utakaa umekuja kufanya kazi alafu unaanza kutukana watu wengine kwenye jukwaa, hilo ni kosa. Lakini kama umekuja kupiga kazi yako, fanya kazi yako, ondoka. Fanya kazi yako, ondoka. Na watu wanatakiwa kukubaliane, bwana, huyu yeye ndio shabiki.
Sawa sawa.
Yani yeye ni shabiki wa timu fulani, ama huyu ni Yanga, yule Simba, yule nani, huyu ni chama fulani, chama fulani. So kwa hiyo tunatakiwa tukubaliane kwanza kabisa, tukubaliane kutokubaliana. It is okay, kwamba wewe una support huyu, sikubaliani na sera zako na wewe ukubaliane za kwangu, lakini we are still at the same time wote ni Tanzanians au wote ni Ugandans ama Kenyans au we are just yani Africans. Kwamba sisi wote ni watu wenye hii nchi, kwamba wote tuna haki sawa. Sasa nimekuta kitu ambacho mtu anasema mimi nimechoma biashara ya huyu kwa sababu ana support kitu kama hivi, anafanya hivi, ndiye anaendekeza. No. Haujawahi kumkuta akifanya kile ambacho na wewe unacho claim. Alafu watu wanakuwa na claims ambazo ukimuuliza una uhakika umeshawahi kufanyiwa hiki kitu wewe? Na mtu anasema sijui hatuna ajira, kuna watu, kwa sababu kila mtu ana sababu yake. Yeah, kila mtu ana sababu yake, na huwa anasema sababu yako iko valid, lakini haikupi wewe mamlaka yoyote ya kwenda kuharibu biashara ya mtu, haikupi mamlaka ya kuja kuanza kunitukana, kwa sababu mimi Sipendi chama chako lakini sikutukani.
Okay.
Unaona? Sasa kwa wale inapofika kwenye swala letu ambalo umeuliza kwamba una deal nalo vipi, mimi nimeona kuna washikaji zangu Wasanii kwa Euro, especially kwa Finland, ambao kila mtu unaona kabisa huyu ni green, kuna Green Party, si kuna blue, kuna nani na red, lakini na kila mtu yuko wazi na hakuna anayemchukia mtu kwamba una support hii party.
Msanii ya.
Yule ambaye unamsupport watu wana direct nani, tuseme hasira zao kwa yule ambaye labda, lakini kafanya kitu gani? Kitu cha kwanza amekuja anataka yeye kugombea, labda anagombea urais. Basi kama ameshinda ameshinda, then wataangalia kama sera ni mbovu, wanakuja wanaandamana, ninaruhusiwa, mnaandamana, basi mnapitisha kile wanakireview, eh? Na imekuwa hivyo. So kwa hiyo ukiangalia Stubb sasa hivi ndio rais wetu, yeah? Lakini kuna watu ambao hawajaridhika, eh? Na utaona watabeba mabango yao, wataeleza, na at the end of the day itakuja itapitishwa, watapata zile signature, inapitishwa. Okay bwana, ili swali inabidi lirekebishwe. Okay, kuna ile nani, kuna far right wing ya Finland ambao wanachukia kila mtu, kila foreigner wanamchukia, but wamekaa kwenye madaraka, eh? Sasa kazi yetu kufanya nini? Tuanze kugombana nao? No. Tunakuja tuna raise our concern, bwana, sisi hatufurahiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, and then kitapita tu, okay?
Alright.
Lakini kwanza bunge lina different parties, eh? Na wote wako elected na watu ambao wanawapenda, na kila mtu ana kazi yake anayofanya. Hilo jimbo unapotokea utakuta labda wewe uko represented na chama fulani ambayo sio cha kwako, hujavote wewe, wao waliwin, na yule mtu bado anawakilisha. Mtapata, mna barabara, mna hospitali. Naongelea kwa upande wa Finland kwamba sisi okay, hospitali zetu zinafanya kazi, barabara. Mtu atakwambia hapa tatizo letu ndio hapa havifanyi kazi nini. Sasa msanii unaenda kumharibia biashara yake, yeye ndio anarekebisha nani hizo barabara na nini na hospitali, eh?
Okay.
Ana support bwana, ani haki yake.
Okay.
Wewe unapokuja kwamba unasema yule hana haki, that means na wewe unajiweka kwenye mazingira ya kwamba na wewe hauna haki. Hapo hiyo tunakuwa tumejiweka pabaya.
Okay.
So we have to agree kwamba kila mtu ana haki, kila mtu ana haki ya kushabikia kila anachokipenda, eh? Kila mtu ana haki ya kusema bwana, mimi namsupport huyu mtu na asipate wanasema nini, asipate kufanya nini, to be, wanasema nini, usimdhuru mtu kwa sababu amekwambia mimi na support hivi.
Okay.
Ndio maswala tunakuja tena kwenye yale dini, eh? Na yenyewe nimeona kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinatugawanya sisi. Tunatakiwa kwanza tujue kwamba hivi vitu vyote vimekuja tu vije kwanza ni ubinadamu kabla ya yote, dini, siasa na mambo mengine. Kwanza tujiangalie sisi kama binadamu kwamba wewe, what are you doing leo?
Binadamu, okay.
Ingekuwa wewe. Kitu kingine ujiangalie, je, if it was me, eh? Hey, huyu mtu naye sasa hivi napigana naye, nimemboycott kwenye show sijui, what if it was me, what would I have done, au ningejisikiaje?
Okay.
Okay, so kwa hiyo wanadamu nani hapa naona watu walikuwa na they had kila mtu anasemaga anakuwa na valid reason yake ya kuja na hasira zake, labda kwa nini kiki sijui kimekuwa hivi, lakini tuangalie tunavyo react.
Okay.
Emotions pembeni, kwanza tutumie hekima, busara tukiwa tunaangalia ya mambo, eh? Na wengine ambao wanatukana, acheni kutukana tu, sikilizeni mtu anachokiongea, kitafakari, alafu toe maoni yako tu, yani kwa uzuri.
Okay.
Hapo ndio tutaendelea vizuri sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Shukran. Yeah.
Niliona wasanii ambao walitoka ku apologize. Swali langu ni kwamba why? Why are you apologizing? Kwa nini? Wewe kama unajua kabisa kwamba hii ni haki, ni kwamba hii ni haki yako ya kidemokrasia kusapoti chama fulani, una apologize kwa nini? Eh?
Okay.
Upo kazini, umetoka kazini. Sawa? Eh? So kwa ndio hiyo ninayokuambia kwamba tunatakiwa tukubaliane kutokubaliana.
All right.
Hicho ndio kitu ambacho kinakuwepo. Na wewe kama ulienda pale kweli kwa ile nini tunasema na uhalisia kwamba mimi na support chama fulani, hauna haja ya kuja kutuanza kutuomba misamaha yako.
Okay.
Leo.
Sawa sawa. Na tutazungumza mawili matatu kama kawaida. Yes, kutoka sasa. Asante sana Binansi, Binansi ambaye yuko kwenye control room kule, ambaye anatupeleka peleka hapa sasa hivi, anatupeleka hewani. So asante sana Nancy Ibrahim. All right. So bana, Ile dubwana hili lilikuwa dude fulani hivi la kupati kweli kweli. Ni wewe hilo linaitwa?
Yes, ni wewe.
Ehe.
Katika one of the songs ambazo huwa nazisahau.
Tujikumbushe kidogo bwana.
Unajua na perform, eh? Lakini sikumbuki ni mara ya yani lini nimepiga huo wimbo kwenye live.
Huu.
Yeah.
Afu bonge la dude sasa. Kwa nini unaisahau?
Yani au kwa sababu ilikuwa ni party song, alafu kwenye napopiga na live band ni wimbo ambao haupo kwenye playlist. Nadhani ni kama mara mbili ama mara tatu Finland kwenye show zote ambazo nimepiga, na ile ilikuwa ni DJ set. Ndio nani DJ ananiambia, "Bwana, ni wewe lazima iko, I have the instrument hapa, can we play it?" Nikasema, "Oh yeah." Sasa na yeye alikuwa ananiambia, "Mbona huu wimbo upigi? This is a very good song." So majuzi majuzi nipo Uganda, niko na band na vijana ambao wanatakiwa kunipigia hiyo An Evening with Mad Ice Uganda pia Kampala edition.
Yeah.
Sasa samahani, kijana amekaa anaangalia ile playlist yote, ananiambia, "Big bro, how come Ni Wewe is not here?" Nikamuuliza, "Kivipi?" Anasema, "This was one of the biggest songs in Uganda."
Kabisa.
Nikasema, "Ah." Ambia, "Haya basi pitieni na tutafanya medley ya nani, Ni Wewe and then labda Jota Nipenda, tunaziunganisha nyimbo kama tatu, lakini hatupigi full." Na wengine wanaitwa Waiting for You. Ni nyimbo ambazo yani naziwekaga huko yani kabisa, yani sizikumbuki.
Waiting for you.
Nadhani playlist inakuwa ni ndefu sana, kwa hiyo utajikuta na masaa kama 3 hivi ya live and you're just always doing one hour, one an hour.
Reggaeton hiyo reggaeton moja matata sana.
Ni nzuri sana kweli.
Lakini labda uniambie hili. Yawezekana.
Yeah.
Unajua waimbaji bora siku zote huwa hizi nyimbo za kupati hawazipi sana kipaumbele. Naweza nikawa niko sawa, eh? Kwa sababu nilikuwa naangalia kuna mifano kama sio biashara na mabadiliko ambayo yalikuwa yanatokea kadri siku zinavyoenda mbele, pengine R.
Yeah.
Kelly angekuwa anapiga ma slow jams miaka yote.
Kweli. Yeah.
Miaka ya 2000 pale katikati ile 2005 ile yalivyokuja maragaton ya ndo R.
Yeah.
Kelly akaona, aha, ngoja niwachapie nikuonyesheni tu kama ninaweza.
Ehe.
Akayachapa alafu akarudi kule kule kwenye ma R&B, si ndio?
Yeah.
Same tu ewa.
For you. That was a, yani hapo na ndio actually Ni Wewe na sisi yani ndio kipindi tunatoka na ndio hicho hicho na unachokiongelea ni kweli.
Ndio kipindi hiki hiki, ndio.
Nyimbo nyingine hizi nafanya tu just to show you kwamba I can do it, lakini it's not the first, yani sio ile ndio eti ndio priority, eh?
Yeah.
Ah ah, yani nyimbo kama hizi nafanya tu kukuonyesha kwamba nina uwezo wa kufanya kitu ambacho labda sijafanya na mapiano, na sio kwamba siwezi, nina uwezo lakini sitaki, kwa sababu kuna vitu vingine unasema, "Ah, sitajihusisha kabisa," eh?
Yeah. Yeah. Kwa nini au sio? Unasema kwa nini nijihusishe nacho au sio?
Eh? Eh, okay.
Yeah.
Lakini uwezo tunakuwa nao. So kwa hiyo na kama ulivyosema waimbaji, tuna tempo fulani ambayo ni inatufurahisha tena unavyoipiga live inapendeza, yani watu wana enjoy sana, eh?
Yeah, na
So kuna tempo fulani tunazipendelea, ni kweli, lakini once in a while unapiga dude moja inatoka basi.
Mafundi wa mziki always wanakuwa hivyo. Yeah.
Eh.
Okay. Sawa sawa. Safi bwana. Ni wewe, hii ilikuwa production ya nani?
Nick Dizo.
Nick Dizo, eh?
Eh, huyu ndugu yangu naona kaamua kuachana na mziki, akaenda kwenye upande wa film akakaa kimya.
Okay. Huyu jamaa amefanya production chache sana lakini hatari.
Zilikuwa zamani, usiulize. Nadhani that was one of the biggest songs.
Usiulize. Sio, yani sio tu one of the biggest song.
Eh?
Usiulize ya Rado huwa anasema siku zote kwamba ile ni miongoni mwa biti bora za muda wote za rap, hip hop, yani always always iko pale on top kabisa, yani haijawahi kuchuja.
Yeah. Down, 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 down. Ah. Yani hilo biti haichuji, haichuji.
So Nick Dizo kumbe alipiga hii bana yule jamaa
Yeah, Nick Dizo ndiye alifanya hiyo na pia Wange Remix.
Na Wange Remix, eh?
Eh.
Okay.
Eh.
Ah.
Wange Remix pia ndiye alifanya, akasema bwana
Na kuna kipindi tulimtafuta hapa aje, inabidi tumsake tu japokuwa aliacha hizi, lakini kwa sababu hata videos alikuwa na videos nyingi nzuri.
yule mtu kumpata, yeah, alifanya videos yani kaanza zamani sana.
Yeah.
Unajua tulianzia wote Mwanza huko,
Okay.
kabla yani hakuna eti mtu anajua Mad Ice ni nani, tuko na Nick Dizo, yani neighbors, naenda nyumbani kwa mama anatupikia nini, so tunaenda, ana kamera yake ya zamani, kwa na kamera zile zile kama ni JVC ama Panasonic zile za zamani.
Bana.
Alikuwa nayo ndio anaanza sasa hapo kipindi hicho kushoot zile kama tamthilia, tunakaa tunatengeneza, yani kwamba kuanzia zamani ni mtu ambaye ana upeo kwa hivyo vitu. So tukaanzia huko.
Okay.
Alafu baadaye tukaanza kwenye produce muziki. Nakumbuka hata the first album ambayo nimerekodi kwenye reels zile ambayo ni 4, ni multi track for ile ni 4 only channels, Multimedia Studio Mwanza. Nilikuwa na Nick Dizo. Tuko pamoja, anapiga kiki, mimi napiga snare.
Okay.
Ama kwa hiyo kwa sababu tuna channels 4 only.
Ewana, okay. Ndio.
So ilikuwa ndio kama album yangu ya kwanza kabisa ambayo hata sijui sasa hivi kwa sababu ilikuwa kwenye reel.
Okay.
So Nick Yen kuanzia zamani yupo kwenye mambo ya music na video.
Okay.
Yeah.
Congratulations kwake Nick Dizo. Sasa kwenye part 1 tuliangalia the story kutokea Mwanza, namna alivyokuja Dar, mapambano pale na mzee wa FM.
Yeah. Yeah.
Mkaja na Mika Mwamba kidogo, mlivyokataana mkarudiana tena na nini.
Yeah.
It was interesting. Sasa leo ningependa utuhadithie jambo moja.
Ndio.
Wakati unaondoka Tanzania na kuelekea Europe,
Yes.
ulikuwa katika wakati ambao bado uko, yani, unahitajika hapa uwepo kuendelea kutupatia burudani, right?
Yeah. Yeah.
Ni ngumu sana kwa msanii kubadilisha makazi, eh? Akaenda sehemu akajikita huko, hali ya kuwa huku nyumbani ni star mkubwa. Ni ngumu sana.
Yeah.
Nikitazama katika historia, labda kama kuna mwingine watu atanirekebisha, lakini nadhani ni watatu ambao waliondoka alafu baadaye wakarudi, kama hivi wewe, wakiwa katika prime yao, yani wanafanya vizuri sana, lakini hawakujali.
Yes, yes.
Kuna Sugu,
Yes.
Mwana FA, na kuna kipindi alijichimbia zake Uingereza akaacha kabisa.
Yeah.
Nafikiri alikuwa anasoma na nini, lakini kulikuwa kuna ukimya kidogo, eh.
Yeah, nakumbuka. Yeah.
Alafu na wewe, sidhani kama kuna mwingine ambaye aliweza kuthubutu, yani akiwa yuko juu, let's say kama sasa hivi hapa Rayvanny tuseme saa hizi yupo kwenye game kama hivi, anaamua anajichimbia yani kwenye taifa jingine, umeona?
Yeah.
Ingawaje tena kwa sasa hivi ni rahisi kwa sababu kuna ni rahisi sana, lakini kipindi kile make unabidi uwe active sehemu ile ile ambayo unafanya.
Sasa hivi ni rahisi kwa sababu yeah. Yeah.
Walau hadithi yake hii ikoje hasa?
Unajua wakati tunaanza mziki, mimi nilikuwa na lengo kwamba nataka kuwa an international artist. Nataka kwenye world music stages zote, yani stages kubwa. Sio tu hapa nyumbani, sio East Africa pekee. Kwangu yani ile kuja sijui nafanya East Africa, hiyo ilikuwa ni kwamba okay, step 1 achieved, step 2. Unaona? Kwa hiyo mimi kupata ile nafasi ya kwenda Ulaya kwangu niona that's a step 2. Now what do we do? Kitu gani kifanyike ninapoingia kule? Naenda kivipi? Sawa, mimi nimeenda tu mwanzoni. Nakumbuka ilikuwa ni tarehe zilikuwa ni siku 26 tu nimepewa kwenye visa.
Okay.
Nimeenda pale kwa ajili ya meeting. Na hiyo meeting nikasaini mkataba wa miaka 3 na Mwamba Records. Watu wanavichanganya Mwamba Production na Mwamba Records. Mwamba Productions ni ya Mika Mwamba mpaka sasa hivi.
Okay. Okay.
Mwamba Records ishafunga. Hiyo ilikuwa ni partnership na wenzake ambao alikuwa nao. Ishafunga, na ilikuwa pia in a partnership na ya distribution deal na nani? Na Edel Records. Edel Records ilikuwa ni kubwa sana miaka hiyo.
Okay.
Tunaongea kina Madonna kuwa kwamba they are all chini ya kipindi hicho cha Edel Records. So ilikuwa kwamba ukipata hiyo nani distribution deal na wewe ni small label upate kwamba kazi zake ikitoka tu, yani kwamba wanapoweka kazi za Edel na wewe kazi zako zinaenda CD zinakuwa kila sehemu.
Okay.
Kwangu ilikuwa ni fursa. Kwamba nimeanza sikuanza kwa kukaa pale. Kwa hiyo 2004 ndio mara ya kwanza naingia na naingia Finland. Nikaangalia kilichopo, nikapiga shows kadhaa hapo nikarudi. Unaona, na nimesign mkataba. So kwa hiyo mimi kwangu hapo nikawa nimesha nani secure kwamba nina mkataba ambao naweza kuingia Ulaya anytime ninapotaka, kwa sababu nina mkataba tayari na lebo ambayo na lebo ilikuwa inalipia kila kitu.
Yeah. Yeah.
Ndio nakumbuka kipindi hicho nilikuwa nasafiri sana. Naenda, naingia na kutoka narudi.
Okay.
So kwa hiyo hapa yani career yangu ilikuwa ni juu sana.
Okay. Yeah.
Na ni kweli watu wengi walishangaa, akasema wewe una roho ya aina gani? Sehemu ambazo kuna millions of yani money, wewe umeacha ukafanya nini? Ukaondoka.
Yeah.
Na lakini mimi nilikuwa siwazi hilo, nilikuwa naangalia Maendeleo ya mziki wangu unaenda wapi, stage ipi? Nilikuwa naangalia watu kama Oliver Mtukudzi, Angelique Kidjo, Youssou N'Dour, Baaba Maal.
Yeah.
Mimi nilikuwa naangalia hao watu. Kwa hiyo mimi naanza mziki
Magwiji hao.
naangalia hao watu all the time. Kaja nini? Nasema nitaweza mimi na mimi kufika kuwa kwenye hizo stages kama wao.
Okay.
So kwa hiyo hadi sasa hivi sijawahi kukaa nianze kufikiria, oh, kwamba level yangu nitakuwa tu iwe tu ya nyumbani basi imetosha. No.
Okay.
Hata kwa hatua niliyofikia bado na kuna sehemu ambayo nataka kuelekea.
Okay.
So kwa hiyo mimi ile niona ni fursa, nikaichukua, nikaanza kuitumia, nikawa nakuja nafanya shows kwa yule ambaye ameweza kunilipa kutoka nje na kuja kupiga show basi. Na kama mnakumbuka vizuri, nimekuwa nikiachia, nilikuwa at least naachia kazi, nakuja naiachia, nafanya interviews kadhaa, naondoka. Kwa sababu hii nilikuwa naitumia bado kama base ya East Africa. Naachia kazi, naondoka. Na nimekuwa mojawapo ya watu ambao wamejaliwa kwamba kila hit song ambayo labda nilikuwa nayo ilikuwa ina catalyst kwenye charts kwa miaka miwili mitatu. Ndio maana nilikuwa naachia wimbo alafu natuliza zangu, naenda nafanya mambo mengine. Nakuja nafanya naachia wimbo mmoja naenda. Unaona? So ilikuwa inanisaidia yani kupata muda wa kufanya mambo mengine kule.
Okay.
Hey, na media ilikuwa ni supportive sana mpaka sasa hivi kwamba mmekuwa supportive kwa miaka mingi.
Yeah.
Na in the end labda wengi wameelewa kwamba huyu jamaa hana muda wa kutoa wimbo kila mwezi. Na kaa natengeneza kitu ambacho labda nikitoa leo, namuomba Mungu kwamba kesho msikilize, mwaka kesho mseme, ah bwana hii ni bonge la pini, alafu napanda tena.
Yeah. Tunarudi kwenye enzi zetu kwamba mtu unatoa kwa ukitoa mtu unakuwa na uhakika kitu kinakaa miaka miwili.
Kinakaa ya. So kwa hiyo sio rahisi sana, lakini at least najitahidi.
Yeah.
Na inanipa muda wa kufocus kwa vitu vingine, naenda kwenye shows huku na kule. So kwa hiyo siwezi kimanufaa, mtu anaweza kusema bwana, kwani ulilipwa sana hela kule kuliko huku? No.
Okay.
Siwezi kusema kwamba hela ambayo ningeipata hapa niliipata kule tuseme, kipindi kile. No, hela ambayo ningeipata hapa ingekuwa zaidi.
Okay.
Lakini kwa vitu ambavyo nimejifunza, stages ambazo nimekanyaga, watu ambao nimekutana nao, nimefanya nao kazi, influence ambayo ninayo kwenye industry ya entertainment kwa Finland, at least ukiangalia kwenye mambo ya hizi club promotions sijui ni nini, na kile ambacho nimekiestablish as an African artist kwa Finland, ni nchi ndogo, lakini ukiwa foreign ambao kwamba wakisikia jina lako wakilitaja tu wanashtuka, au wanasema wow, yeah, that's the dude.
Yeah.
Yani watu wakikaa kama hawa hizi labels kubwa, tunafahamiana kwa sababu tunafanya kazi kwenye studio hizo hizo kubwa ambapo wanaleta wasanii wao. Ni mimi ndio mtu ambaye naweza kuingia kwenye session wanarekodi msanii ambao ni their biggest pop artist ama nani, na wataniuliza opinion yangu kwa kitu ambacho kinakuwa kinarekodiwa.
Okay. Sawa.
Kuna mtu aliniuliza kwa nini sasa hukusign kwenye label hizo kubwa kama unafahamu sana? Nafanya nao kazi na wajua vizuri, ndio maana sijasign nao.
Ah, mtu alikuchallenge sio?
Kuna mtu aliona siku moja kuna track nilipost ambayo ilikuwa imefanyika na Universal.
Eh.
Universal Records were release track ambayo nimeimba mimi from A to Z.
Okay.
Watu walikuwa hawajui ni nani kaimba. Kwa sababu ndio kama unavyoona DJ David Guetta achukua hapa sasa hivi anachukua niimbe kwenye wimbo alafu iwe napigwa tu.
Eh, ndio inakuwa au zile za kina DJ Khaled.
Exactly. Sasa mimi nimepiga na jamaa anaitwa Lars Barkin, track inaitwa Killing It.
Eh.
Wameniita tu wanafikiri huyu jamaa anafanya dancehall, tumuite basi apige ni nini. Nikapiga, nikaangalia, nikasema all right, sawa. Kwa sababu mimi lengo langu ilikuwa sio kwamba ndio typical Mad Ice stuff. Uandishi ulikuwa ni substandard naweza kusema. Yani kiukweli kutokana na mimi ninavyoandika.
Okay.
Yeah? Ilikuwa ni haifiki kwenye standard ambayo mimi nahitaji. Lakini watu wenzetu wale wana safeguard vitu vyao. Kwa hata ile ukiwaambia bwana hapa hawataki kugusa. Kuna timu ya watu kama sijui, kuna huyu ambaye ameandika sijui mdada kutoka Uingereza, kuna mwingine Marekani hapa ndio amesika sijui. Kwa hiyo unakuja wewe kibatari fulani unakuja unaambia hapa kwa sababu wamekuita wanasema vocal zako ndio wanazitaka, alafu waanze kuwarekebisha, wanataka kuweka ngumu.
Yeah.
Na hapo tunaongelea nani? Unamjua Darude?
Eh.
T Sandstorm, producer wa hiyo track.
Eh, eh.
Ndio sasa niko kwenye studio yake na nimemtafuta kwa miaka kadhaa, wamenitafuta wameniona, tunaomba vocal zako kwenye hii track.
Okay.
So kwa hiyo lazima inabidi ujue, unajua sometimes nawaambia tujue mazingira tulipo.
Eh bana. Sahihi. Sahihi kabisa.
Hata kama wewe unajua unachofanya unamuona yule, lakini yule jamaa ana milestone kubwa sana kuliko wewe.
Okay.
Ana multiple ni platinum hits and hits in Europe.
Mpaka Marekani. Kwa hiyo unapokuwa kwenye his presence lazima ujue unaishia wapi na wewe.
Okay.
So kwa mimi nikasema, you know what, acha nikuonyeshe uwezo wangu.
Yeah.
Na hiyo take nimepiga pale, ndani ya half an hour ameshapata vocal zake zote. Yaani kwa dakika chache tu jamaa anaangalia anasema, "Wow. So this is how you work." Nikamwambia, "Yeah." Sababu nimekuta wameandika kila kitu. Najaribu kuwarekebisha, kuna line tu moja nafikiri niwaambie, no, sitoimba hivyo, haiendi hivyo. Okay. Unaona? Hey. So kwa hiyo ile ni fursa kubwa kukaa na watu kama hao.
Okay.
Tunaelewana. Sasa ile track ilitoka chini ya Universal. Nikapost kaambia, "This is by Universal, yours truly Mad Ice on the vocals." Kama unawajua sana kwa nyewe wasikusaini. Siwezi kusainiwa na mtu ambaye hanielewi, haelewi thamani yangu. Eh? Hauelewi muziki naofanya. Mimi sitokuimbia huo muziki wa Kiingereza unaponisign. Nitakuimbia muziki wetu wa Kiswahili. Nitakuimbia muziki wa Kiganda. So kwa hiyo unapokuja kwenye table unanipa mkataba wako, ujue jamaa hata kama ana uwezo wa kuimba Kiingereza hapendi.
Ambapo umekuja sehemu nzuri sana masuala ya mikataba hii. Nafikiri kuna vilio unavisikia wasanii wa kibongo wanavyosaini hizi international labels hizi.
Yes.
Kuna vitu vingi ambavyo wanakuwa labda hawavijui, kumbe ndo kuna mitego kama hiyo ambayo
Kuna mitego mingi sana watu wanawasign, kwa sababu nakumbuka kuna dada mmoja pale Helsinki alikuwa ni artist mzuri, kasainiwa chini ya lebo kubwa, lakini ule mkataba ni kwamba wamemsaini tu akamweka hapo, hawezi kufanya kitu chochote. Namuuliza, "How many years do you have with yani uko kwenye third year, haujarekodi kitu chochote?" Ya wanasema, "I'll record this, I'll record, I'll record." Alikuwa ametokea hizi nani ni South America. Eh? Naambia, "What are you doing to yourself? Did you check the contract? Can you get out?" Eh? "I don't know, you know." Kaambia, so you're very talented, wamekuona kwenye stage wakakupenda, lakini baadaye wamekusign up kwamba iwe kwa the first thing ambacho tunakifanya ni kurelease labda album yako.
Yeah.
Eh? Within one year tutakuwa na album moja ama album mbili, inategemea na mkataba, kwa sababu unasign mkataba labda ya miaka 5 au miaka 3 ambao unakuambia una five albums.
Yeah.
Eh? So kuna vitu ambavyo najikuta mimi kama mimi nasema, jamani, nyimbo albums tatu zenye nyimbo labda 10 ama 10 ama kitu hivi, and then within 3 years, no, that's too much for me. Eh? So kwa hiyo nilikuwa na lakini pia mimi kwenye mkataba watu wanaweza kusema na wewe umeshakaa kwenye mkataba ambao ulikusumbua. Mkataba ambao ulinifanya nijisikie frustrated ilikuwa ni kwamba mkataba pages zinakuja unaziangalia umesoma nini, ambao ilikuja kwamba sisi ile mimi na Mika kuwa na ile break yetu ilitokana na mkataba wa Mwamba Records.
Ah, okay.
Kwa hiyo washikaji walikuwa ni kwamba kuna vitu ambavyo wameviminya kidogo, hawataki nifanye kazi na mtu mwingine yoyote.
Okay.
Na mimi nilikuwa nimeshapata hapo chance mbili requested. Jamaa anasema tunataka huyu jamaa tunavyomwona tunaweza kufanya Young Seal huyu hapa. Kwa hiyo tuna team ya writers, ni big, one of the biggest studios in Helsinki. Jamaa amekuja tunataka tufanye naye kazi. Sasa ukaona huko bwana watatuchukulia sijui hela ziko. Nikamwambia hela ziko wapi hizo? Mwaruhusu hawa wanaleta timu ya waandishi kila kitu. Mimi nipo tu, yani kwamba sawa sipendi Kiingereza lakini hii deal ilivyokaa it can be a good one.
Okay.
Lakini kawa kwamba hapana. Alafu nilikuwa na jamaa mwingine ambaye alikuwa ni producer pia mkubwa. Lakini kwa ni ngumu, wanakwambia mkataba bwana, hiyo mkataba haukuruhusu kufanya hivi. Hapo ndio nikasema no, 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 no. Sasa hicho ni kitu kidogo sana.
Okay.
Kitu kidogo sana. Mimi napenda uhuru. Uhuru wangu ukishauchukua yani unakuwa umeni frustrate tayari. So kwa hiyo lakini wasanii wanakaa anajikuta yani kwamba rights zote amezitoa. Master hana, kazi zile alizozitengeneza kwenye hiyo album sio za kwake. Kila kitu kiko owned by the label. So kwa hiyo inabidi uwe na mwanasheria kama hauelewi. Wana vijana nawaambia kama hauelewi sheria, na kuomba umpate mwanasheria rafiki yako au mtu ambaye utamlipa apitie ule mkataba.
Mbobezi.
Mimi mikataba yangu yote nilijifunza kipindi hicho. Sikurudia tena kuwa na sign kitu uniambia bwana hii ni for formality, kwa sababu ni sign hiyo na hiyo line naiona na mwambia Mika, hii line sijaipenda. Hii clause hapa ningependa hii section itoke. Akasema it's just for formality, tuko ni washikaji zetu nini. Nikakubali kwa sababu namwamini Mika, and that became the problem on that. Yani hiyo tu clause kwenye mkataba ikawa kwamba inanifunga zaidi.
Ah, okay.
Hey.
Yeah.
So kwa hiyo kutangia hiyo siku sina cha urafiki kwenye mkataba. Nikikupa mkataba kama ni mkataba ya show, mengi imekuwa designed na mimi. Ambayo miaka yote mkataba ambayo natumia ni draft mimi. Na nikampa tu lawyers na rafiki zangu aka approve akasema yeah, this is very good.
Okay.
Hey.
Sawa.
Bana, tuko na Mad Ice hapa na tunapata madarasa bana, ndio uzuri wa kuwa naye hapa. Madarasa ya hapa na pale yanaendelea na vitu kama hivyo. Sasa Mad Ice bwana, nina surprise yako hapa kidogo. Uko tayari kidogo kuipokea rafiki yangu?
Hey, I'll receive bwana.
Na surprise yako hapa. Bwana, kuna surprise ndogo hapa ya ndugu yangu hapa Mad Ice, na yenyewe bwana inatoka kwa huyu jamaa. Huyu jamaa bwana ni mmoja kati ya watu waliobahatika kufanya kazi na Mad Ice, eh? Na yeye bwana anatujoin hapa rasmi walau kushare mawili matatu, na ana hadithi nyingi zinazomhusu Mad Ice, au sio bwana? Karibu sana mzee wangu Mike Tee bwana. What up?
Mike Tee hapa aka Mnyalo aka Je Utanipenda. Mimi naweza kusema Mad Ice kuna baadhi ya vitu katika kukaa naye mimi ndio amenijenga kwenye kitu kinaitwa confidence. Ilikuwa ya kuongea na promoters, kuongea na distributors, kujivalue mimi mwenyewe kwa sababu the way nilivyokuwa nakaa na Mad Ice, Mad Ice ni mtu ambaye akisema no it's no, yes it's yes, white is white, blue is blue. Yani ni mtu ambaye anakwambia Mike hapa tusipite, Mike hapa tupite, hapa tufanye nini. Yani kuna dili moja tuliwahi kufanya album ya kwetu pamoja inaitwa Moja Pamoja. Tulienda kwa wadosi, mimi nilikuwa fronti, wadosi yani tulibishana hela ndogo tu, yani ni kama hatukufikia agreement kwa issue ya ilikuwa 200,000 nadhani nakumbuka. Mad Ice turn off the deal, hakutaka tena biashara pale kwa sababu hela ilikuwa ni ndogo sana, yani tumebageni mpaka inaonekana kama sisi tunaomba. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi nimekaa naye, nimejifunza naye vitu kama hivyo, confidence, kujithamini, kujua uko sehemu sahihi na nini, atakwambia. Hata ile bargaining power ambayo ninayo ni kati ya watu ambao wako wawili, yeye na AY, ni watu ambao wamenijenga, yani kunionyesha thamani. Ni mtu ambaye nasema mpaka leo ananidai, nilimwambia Mad Ice kuna kimeo kimoja tukipiga na kununulia Mark II kipindi kile mabaluni ndio amekuja, naona mpaka juzi kaja akanikumbushia ile dili, uzuri wake haikuwa, lakini all in all nasema inshallah Mungu atuweke hai na tumeanza kufanya projects nyingine. Yani mi kila akija tunakuwa na idea, tuna chemistry ambayo tunafanya. Yani mimi ninachomwombea ni azidi kufanya yale ambayo alikuwa amejiwekea. Unajua kuna ile nafsi inachohitaji na Mungu anachopanga. Kwa hiyo namuombea kwa Mwenyezi Mungu, ila yeye hajui kwamba yeye kuna vitu ambavyo amenijenga. Nadhani leo nimeamua kuwa muwazi kwamba ni mtu ambaye amenijenga sasa hivi mimi nilivyo. Kwa hiyo since tunafanya project zetu ambazo zimetoka, ambazo hazijatoka, ni mtu ambaye nikaa naye the way anavyoongea kwenye simu kubargain, this is me cause of him. Ciao.
Asante sana Mike Mwakatundu. Mike Tee anasema kwamba vyote tunavyoviona kwake amevichukua kwako. Unajua mtu mzima kama Mike kukiri kwamba mautundu amechukua kwako, hiyo ni heshima kubwa sana. Respect kwake Mike Tee. Lakini mzee umekataa dili kwa sababu ya jiwezi. Very interesting. Yani 200,000 tu umevunja dili. Mtu mwingine angesema 200,000 sio issue, tumepata milioni 8 hapa na 800,000. Maybe ilikuwa milioni 9, akasema milioni basi bwana tuchukue hiyo bwana milioni 8 na 800,000 bwana.
Kwanza nashukuru sana ndugu yangu Mike bwana, tumetoka mbali sana na nashukuru.
Sure.
Sikujua upande huo, mimi huwa nikiwa naye nasema naropoka tu, yani chochote ambacho kimetokea.
Yeah.
Lakini ni kweli nimejiweka kwa watu wote kwamba nawaambiaga yani red is red, blue is blue.
Yeah.
Alafu hata nikiwa na bargain mimi yani katika watu ambao tutabagain na wewe ama nitaongea na wewe, wanaongea kiurafiki sana. Sasa watu wana mistake ile kama weakness. Kwa kila kitu ambacho mimi hata ukimuuliza Temba, Temba anavyoongea na mimi anaongea kama na mshikaji wake.
Okay.
Lakini sasa mtu kishaichukulia ile kama weakness yangu nitakubadilishia. Hasa na wale washikaji ilibidi tu niwageuzie kibao. So niona kwamba hawathamini kile ambacho tumewaletea, na wao wanajua kwamba wao ndio madistributors wakubwa. Wao ndio, yani wanaona unaenda kutengeneza hela. Kitu unayemwongelea ni Mike Tee. Kipindi hicho Mike Tee alikuwa ni one of the best selling artists kuliko sisi. So mimi kujumuika naye umepata mwingine sasa Mad Ice ambayo plus kingine plus ile ni crossover ya East Africa. Unaona? Kipindi hicho. So na Una Tanzania's finest kwenye hip hop kipindi hicho ndio the best selling artist, alafu na East Africa.
Yeah, of course.
Sasa alafu una bano na bano na bona, alafu hiyo unaona mtu anaongea na wewe kwa jeuri fulani, anavimba.
Anavimba.
Ah, bwana Mike anikumbusha majuzi, kaambia wewe vipi wewe?
Yeah.
Alafu akapanda ndege na kesho yako kaondoka hapo hapo.
Ah, that's very interesting, yeah.
So kwa hiyo ile nadhani ni kuthaminiana. Kwa hiyo mimi unaponionyesha dharau tu kidogo, mimi naona bwana, alafu tutakapoendelea na kukubalia leo umepunguza hapa sijui ngapi mpaka inafika mwisho tunataka kupunguza tena 200,000. 200,000 that time it was hela kubwa kidogo. Utaenda kumfanyia mdogo wangu mwingine ambaye anaingia kwenye sanaa. Unaenda kumsumbua. Miaka hiyo hiyo nilikuwaga kipindi hicho nakumbuka watu wanakuambia kulipa 800,000 kwenye show, wanakasema hiyo ni hela kubwa sana. Mimi nikamwambia basi kama unilipi tuachane nayo. Lakini ilikuwa ni kuweka mfano. Kama unamlipa kipindi hicho nakumbuka tulikuwa aliyekuwa Mr Nice ndiye alikuwa tuseme Diamond wetu that time.
Ndio.
Kwa hiyo wewe unataka kumlipe Mr Nice kiasi fulani. Mimi nitamlipa hiyo hela kubwa, lakini sasa sisi hata standard fee tunataka tubageni na wewe. Mimi nilijielewa mapema. Usiponilipa hapa leo sifi njaa. Nina kazi zangu nyingine.
Hiyo ndo ngumu hiyo. Yaani hiyo unajua sehemu nyingi sana mtu anaona kabisa hii hela ni ndogo. Lakini akifikiria pengine hana kabisa hapo, wakati huo hana kabisa sana, anakaa akili na mgongo sema nikiacha hii leo kesho naweza nikalala na njaa. Ndio mtu anaamua kuikunja hiyo hiyo iliyokuwa mbele.
Yeah. Ni kweli hata mimi yawezekana inafika sometime kwamba ni kweli hakuna hela.
Yeah.
Hata mimi na watu ambao nawajua ambao ni they are millionaires, lakini ukimwambia brother naomba hapo $1,000, akamwambia mdogo wangu hapa hakuna hata kitu chochote. Labda kuna 200 hapa nikurushia haraka haraka. Unaona? So pesa ni kitu ambacho ni kigumu kuelewa sometime. So kuna wakati unafika unajikuta tu na $100 tu. Sasa hiyo $100 lakini unahitaji hapo kama 1000 2000 labda. Na mtu anakuja na kuambia show. Bwana nakurushia hapa 1500 uje tupigie appearance, lakini appearance yako sio hiyo hela. Unaona? Uona charge tofauti kabisa. Sasa unaifikiria ukisema nikimkubalia kufanya tukachukua tu 1500, anaenda kuambia watu hiyo ndio bei cheap. Yani huyo
Hana bei.
atakuja tu hana bei. Unaona? So sasa mimi huwa nafikiriaga hivyo vitu.
Ah.
Na bwana nakwambia ndugu yangu, tutaonana siku nyingine, kamtafute msanii mwingine. Okay? Ile ni inakuwepo kwa sababu nathamini kazi yangu sana, naipenda sana kazi yangu. Ndio maana naweka mazingira ambayo kwamba kama kazi yangu huwezi kuipa thamani yake, ni bora nisije kwako, na ni bora niangalie kinawekeza wapi kitu kidogo ambacho kinatoka hapa na pale, ili niweze kulinda thamani ya kazi yangu.
Sawa sawa.
Okay? Lakini Mike alichokiongea yani ni kwamba ni kweli ni surprise, imekuwa surprise kwa sababu yule namuona gani mjanja mjanja huku na kule kwa gani. Sasa mimi nilikuwa nakaa, kuna mwana yeye ndio mzee wa connection. Hata sasa hivi nikifika naambia oya, tunapiga wapi? Watu wengi wanasema jamaa afanyi muziki, alishua afanyi kwenye muziki. Unasikia wanaongea.
Of course.
Naambia no, mtu kapumzika, amekaa kwenye swala la familia, anafanya mambo yake mengine, alafu anaandaa kitu kingine.
Lakini bado wanasahau kama ni kiongozi wao wa Tanzania Urban Music Association.
Exactly. So kwa hiyo ndio yale niliyokuambia kwamba vijana wetu siku hizi wanapenda sana, wana mdomo.
Kwa hiyo yani na anafanya mambo mengi tu anawafanyia wao wenyewe wanamuziki.
Anawafanyia. Kwa hiyo tumejaa mdomo, ni wepesi sana sisi. Mama aliniambia kitu kimoja, binadamu ni binadamu tu, ataongea. So kwa hiyo don't be bothered by binadamu. Lakini huwa nawaambia jamani, midomo yenu hiyo na sisi tunayo. Okay? So kwa hiyo jiangalieni, kwa sababu maendeleo, mnakosa maendeleo kwa sababu ya hiyo midomo.
Yeah.
Lakini Mike mimi always namuonaga, yani kwa namuona mjanja. Sasa hivi naambia wewe vipi? Anakuambia subiri, kuna kimeo kinakuja, nitakupigia.
Of course mjanja mjanja Mike.
Lakini master wetu wote ni AY, mzee wa magrini.
Zela Magirini. Zela Magirini kama kawaida yake.
Mzee wa magrini huyo ndio master wetu, kwa hiyo na ndio maana na yeye tunaelewana miaka mingi sana.
Sawa.
Yeah.
Okay. Bwana Bernard Mkola anasema kutoka Kenya. Mad Ice imekuwa nikisikiliza ngoma zake nikiwa shule ya primary.
Naweka, anasema naweka okay, aerial ndefu alafu nategea ngoma za kwa vipindi mbalimbali. Sasa hivi niko live YouTube namuona, hongera sana. Yaani jamaa amepata memories wakati huo anategesha alafu ana
The days za KBC, Kiss FM, sijui nini, Kiss 100.
yeah.
Kwa sababu Kenya naona nifanye vurugu sana kwenye Kiss 100, alafu hizo KBC ni KCB, KBC.
KBC.
Yeah, alafu sijui nani kulikuwa kuna Classic, Capital. Yani ilikuwa ni vurugu mbaya sana.
Sawa.
Kenya ni nchi ambayo naipenda sana kwa sababu nilikuwa napewa mshahara mzuri sana kwa Kenya.
Okay, safi sana. Anasema huyo mwamba mtu wa maana sana. Wakati anatoa hayo mangoma kipindi hiko nilikuwa niko mkoa wa Mtwara, wilaya ya Masasi, kijijini Mandiwa. Mpaka leo nipo Dar nakimbiza. Mungu ampe maisha marefu. Anaitwa Christopher Milanzi.
Yani watu wanaipenda sana sana. Sana.
Hapa ndo mmerudi na Mika Mwamba hapa.
Yeah.
Ilikuwaje hii? Wakati huo mlikuwa separated kidogo lakini mkarudi.
Yeah.
Nikapiga piga sana marimba mtaalamu.
Kapiga. Yani hapo tukaanza tu kuchapa kazi. Kwa hiyo ikipata muda tunapiga kazi.
Okay.
Ndio ilivyokuwa tu. So ile ilikuwa ni just yani na hiyo kwamba ile separation yetu ilikuwa kwamba unajikuta sometimes weekend tuko pamoja, nimekuja kusalimia nyumbani nini, lakini ukiwaambia masuala ya kazi, tutaangalia baadaye, kama poa basi tupige basi moja hapa tuone.
Okay. Tupige dude moja.
Hey, so ndio tukarudi na Omariam.
Ehe. Okay.
Yeah.
It was fantastic na ni miongoni mwa ngoma nyingine ambazo zilikuwa zinaleta ile identity yako. Unajua yani wewe ulikuwa na identity yako. Kwa hiyo ikiwa imekosekana, yani kwa mfano ukikaa kama kuna ukimya, manake hiyo nani imekosekana, hiyo ladha imekosekana.
Yeah. Yeah, kweli kweli.
Kwa hiyo ilivyorudi kila mtu ana zile za kwake, zile ladha za Mad Ice.
Exactly. That.
Unajua kuna watu ambao wamebarikiwa ambao ni kitu ambacho naona kama kinakosekana kidogo sasa hivi. Style, sijui tuseme style za uimbaji. Unajua kwa mfano Dully Sykes akija kuna ladha yake ambayo anaijua kabisa, da Dully amerudi.
Yule ni Dully. There will never be another bwana.
Ehe. Ehe. Haya, akija TID ana kitu chake ambacho hichi kinajulikana, ile sauti yake anavyoifanya kama inakuwa kama rasp hivi, yani inakwaruzwa kwaruza hivi, unajua huyu TID.
Mzee wa mbwembwe.
Akija brother yetu Bushoke naye ana kisauti chake fulani hivi, unajua huyu ni Bushoke.
Yeah.
Banana Zorro naye ndo unajua sasa. Kwa hiyo ilikuwa ni era fulani ambayo kila mtu alikuwa na kitu chake.
Yeah,
Era yetu sasa hivi waimbaji ni wazuri sana, lakini ni kama wanapita kwenye mtindo mmoja.
yeah. I think ni ile kwamba tuna vijana wanataka nifike mapema. Kuchapa kazi, yani ile kukimbizana, aseme bwana mimi acha nipige kazi kivyangu kwa kile ambacho mimi nakiona hiki ndio cha kwangu. Wanaogopa, je, itapita? Hii itaenda kwenye media. So kwa hiyo unajikuta yani anataka aimbe, akisikia track ya fulani imeenda hivi na mimi style hii amefanya na mimi naenda huko huko.
Yaani zinaweza kupigwa nyimbo tano zote zina biti
Na sauti tena melodies zinafanana.
na melody zinabadilishwa tu ma strings kidogo yale manini ya.
Yani wanaenda kwenye chord progression ile ile tempo, sawa, you can do that tempo, yeah, unaweza kufanya, lakini ukisikiza wimbo kama haujui vizuri, kama mimi mara nyingi unaweza kuniuliza huyu ni nani, nikamwambia sijui. Labda nimejua msanii mmoja nikafikiri labda mbona huu sio wimbo wake? Hapana, ni wa msanii mwingine, huyu ni msanii mwingine, kwa sababu wanakopi.
Ndio ile ile.
Majenzi hao wadogo zetu wengi ukiwarudisha tukawatupa kwenye kipindi chetu, sidhani kama kuna, yani ni wachache sana ambao wangeweza kutoboa.
Yeah. Okay.
Kumbuka tulikuwa tuna internet ambayo inawasaidia sasa hivi. Yani pale kwa lazima ujue the gorilla way ya kufanya kazi, na kwanza unavyoenda kabla hujaenda huko ujue namna, yani unachokileta, una kitu gani, wimbo wako uko special kivipi mpaka yani mtangazaji aanze kusikiliza akupe nafasi.
Okay.
So kwa hiyo kama utakuja unafanana na Jabir, jamaa atakwambia we, hii mbona umemkopi Jabir? Hebu rudi studio.
Okay.
So hicho ndio kitu ambacho sasa hivi tunakosa, kwa sababu nadhani hata mifumo ya radio imebadilika.
Sahihi.
Media zimebadilika sana, ma presenters wengi ndio ma producer, lakini sio mbaya ukawa producer kwenye kipindi chako, but uwezo wako wa kutambua kitu ambacho labda usema bwana, na msanii naweza kumwambia hiki kitu bwana, hapa ungefanya hivi ndugu yangu, Kazi yako ni mpya, wewe ni msanii, hapo ungefanya hivi ingekusaidia sana.
Sahihi kabisa.
Siku hizi hakuna. Nakumbuka kuna vijana ambao akisema bwana, mimi nitachukua kazi yako au vipi, ni cheki kidogo. Na hiyo imeharibu sana nani yetu, media nani strategy nani nzima, the whole industry.
Okay.
Lakini vijana wetu wanatakiwa tu waache tu just kupenda vitu haraka haraka, kwa sababu tutarudi kule kule.
Tulikotoka.
Itabaki wale ambao the finest, ama wale ambao kwamba ni wasanii au yani the real people ambao wanaelewa art ndio watadumu sana.
Okay.
Watadumu sana. Mtu anaweza kuambia mbona kuna msanii akafanya sasa hivi miaka 10. Yes. Hatuongelei miaka 10 sisi. Tunaongelea miaka mingi mbele.
Yeah, definitely, yeah.
Mziki wako unaishia wapi? Utasikilizwa hadi lini?
Sawa sawa.
So yeah, inabidi tubadilike kidogo jamani. Tusiogope. Wa vijana wanaogopa sana kufail, lakini wanasahau kwamba ukifail unajifunza mengi.
Sawa. Alright, asante kwako ambaye uko nasi sasa hivi na sisi bwana tunafurahia uwepo wako. Niseme tu kuna mtu anaitwa Ramadizo Bwanga. Yes. Asante Ramadizo Bwanga. Anasema Mad Ice namkumbuka sana huyo mwamba kipindi niko Bukoba mwaka 2004. Waganda wengi walikuwa wakija Bukoba club kwenye show wanaimba nyimbo zake, lakini hawakuweza kupata ile ladha ya sauti yake. Huyo ni mwamba sana. Kuna watu walikuwa wanakopi nyimbo zao kutoka Uganda, wanatoa Bukoba afu wanakopi nyimbo zake, anasema. Asante pia Zubeda V8R anasema aka Nyandu Crazy 05 TMK nipo live. Asante Zubeda Muhammad, umetisha sana, salimie TMK. Mark Mihayo kutoka Goba, Dar es Salaam anasema Mad Ice ni bonge la mwimbaji miaka ya 2000. Sawa, asante Mark Mihayo, na sisi tupo live. Unaweza ka drop your comment hapo ili tuweze kuyajenga mawili matatu. Sawa, Mike bwana, I mean Mad Ice, surprise hazijaisha, lakini hazijaisha. Uko tayari kwa nyingine? Okay, sawa. Tumemsikiliza Mike Tee pale, na Mike Tee alikuwa ni mtu wake wa karibu sana, kwa hiyo amezungumza vitu vingi sana.
Yeah.
Sasa kuna huyu jamaa hapa, yeye pia ni mtu wa karibu sana wa Mad Ice, na huyu jamaa ana mambo mengi sana, mambo ni mengi sana. Sisi tunamuita Zee la Magirini. AY, karibu sana bwana Mad Ice, anakusikia hapa. Inakuwaje brother, nini unaweza tuambia kwa siku ya leo kuhusiana na huyu ndugu yako?
Yo, mambo vipi Jabir Saleh au sio, aka Mzee wa Magirini. Mimi siwezi kujitambulisha hapa, lakini naomba nimtaje huyo mgeni wetu wa leo, anaitwa Bwana Afande Nchumali au Afande Pilinyo au sio, Mad Ice Wagwan Rasta. Naweza kumuelezea kwa ufupi sana kwamba Mad Ice ni mmoja kati ya wasanii bora kabisa waimbaji katika Afrika ya Mashariki, na kikubwa zaidi ambacho nakipenda ni kwamba ameinspire watu wengi pia na ametengeneza nyimbo nyingi ambazo ni timeless. Unajua kuna tofauti kati ya pop music. Unaposema pop music maana yake ni popular music, alafu kuna ile timeless music. Yaani unatengeneza class ambazo zinaishi, zinakuwa zinaenda kwenye kizazi mpaka kizazi. Unaona, na ni vocalist mzuri sana na pia ni producer pia. Unaona, kwa hiyo ni package ambayo ni wachache sana naweza tukawapata katika upande huo. Unaona, so amefanya collab nyingi sana na wasanii mbalimbali wa Afrika Mashariki na sehemu zingine, lakini imagine eti mimi sijai kufanya naye collab, lakini very soon tutaingia mtamboni na tunaweza tukatengeneza timeless music, au sio? Shout out to you guys, man. Okay, pamoja sana. Mimi ni AY mzee wa commercial, sio? Respect.
Asante sana Zee la Magirini AY, bwana Mbwene Yesaya alikuwa nasi live hapa akitupa mbili tatu za ndugu yake Mad Ice. Anakuita Afande Nchumali au Afande Mpilinyo.
Afande Nchumali, Afande Mpirinyo. Hayo ndio majina yetu tunatambulishana.
Huyu mzee anapenda sana kuwapa watu majina ya ajabu ajabu huyu.
Ah, zee, one love, one love ndugu yangu, one love.
Yeah.
Nashukuru sana bwana.
Hamjafanya, anasema hamjafanya track.
Atujifanya huwa nilikuwa namwambia wewe kina dai huko. Oya, kwa basi tukutana uko wapi? Sipo. Kwa hiyo yani tulikuwa tunapishana hivi.
Wakati kwenye ile Rose yeye ndo kasababisha.
La yeah, Sende amewaleta nani? Amewaleta Mustafa nini kawaleta kwa. So lakini majuzi hapa tulikuwa tunaongea.
Yeah.
So nimeshaanza kusikiliza different nani tracks ambazo zilikuwa zimetengenezwa na washikaji. Tunaangalia ni ipi ambaye itafaa.
So kwa hiyo nimeanza kusikiliza. Alafu ingine kama nitatulia studio na hapa na washikaji, tunaweza kutengeneza from scratch kitu, lakini ana madogo ambao anampa mabiti mazuri sana, kwambia sikiliza hili, unalionaje?
Yeah.
So kwa hiyo tuko kwenye hiyo process sasa hivi, tuangalie track ipi ambayo inaweza kwenda, yani ukisikia Mad Ice na AY, yani unajua ha, okay, this is, you know. Lakini naye ananiambia bwana, mimi nataka ile ambayo yani mtu asikie vocal lako pale. So kwa hiyo tuko kwenye process ya ku record.
Ya kupiga dude.
Yes.
All right, sawa sawa bana. Sawa.
Inabidi sema ukweli, ukweli mama, kama ni mapenzi yamekuwa. Oh, yeah. Ah, na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na.
Wow. Bana, dude linaitwa Sumu hapa mwisho mwisho naona mzee wangu baadaye sasa akaona hata usinitanie, ngoja nilipandie hapa hapa kwa juu. Moja kati ya ngoma zako pendwa sana, na kulikuwa kama kawaida, kwanza uwezo wa juu wa kuimba, lakini pia and message, message fulani hivi ya kuguswa, umeshikwa, unalalamika.
Yeah. Hey, Mapenzi Sumu ni track ambayo ilitoka wakati napitia, nadhani hicho ndio kipindi, kwa sababu nimetoka 2011.
Mapenzi Sumu. Yeah.
Nime finalize my divorce 2013. So kwa hiyo wakati naandika huo wimbo haukuwa hauhusiki na chochote kinacho, yani tuseme matokeo kwenye ndoa yangu, ila nadhani yale maumivu fulani ambayo unakuwa unayapitia yanakufanya uwe na hisia zile, yani kuwa na relate, yani huo ni nakumbuka kwa ni usiku kama saa 6 hivi sijui, niko kwenye gitaa sitting room naandika taratibu, anakaa na gitaa langu kipindi naandika, na nilianza tu kuflow na flow tu, ya naandika kila kitu kinakuja tu straight straight straight.
Okay.
So kuna situations ambazo tunakuwa tunazipitia na zinatufanya ni iwe rahisi sana kuandika kitu. Kwa hiyo yale maumivu fulani ambayo nilikuwa nayapitia yalinifanya iwe rahisi sana kuandika, lakini nilikuwa naandika kitu ambacho kuna watu ambao nimeona wanayapitia, wanazinguliwa. So kwa hiyo kama nilivyosema kwenye mojawapo ya interview zangu kwamba naandika kitu sio lazima kiwe kinanihusu mimi direct. Kinaweza kuwa inspired na vitu ambavyo labda navipitia, lakini nataka kisiwe too personal. Nataka wewe ulipo hapo ukisikiliza wimbo ujisikie kama ni wa kwako.
Yeah.
So kwa hiyo naweza kuchukua ile personal experience nikaandika, lakini inabidi tena niangalie na utengenezaji ili kama mtu wa pembeni pale ambaye anapitia kitu fulani aweze kufanya nini naye kurelate. So kwa hiyo ndio ninavyojitahidi, natafuta matukio fulani ambayo nimekuwa tumekaa na watu, nasikiliza, huyu anakuambia bwana, mimi napitia hili kitu, yani huyu ananizingua, huyu mwanaume wangu ananifanyia hivi, mke wangu ananifanyia hivi.
Okay.
Kwa hiyo unaangalia matukio yote, unasema okay, I can do this, hapa naweza kuweka hivi, hapa na unaona. So najitahidi ku draw inspirations kwenye vitu ambavyo nimeviona around, na ni nyimbo chache sana ambazo zinanihusu mimi. Nadhani kuna Faith, alafu kuna Maisha.
Faith, yeah. Maisha, okay.
Hizo ni nyimbo ambazo nadhani ziko very personal. Other than that, ile ni more like inspiration kidogo na pala, alafu na vile ambavyo naviona.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hapo kulikuwa kuna mikasa miwili, wa kwako mwenyewe uliopita, lakini pia bado ulikuwa unawakilisha watu wengine.
Yeah. Yeah. Watu wengine, yes.
Na pirika pirika za divorce zinakuwa very frustrating, hasa kwa nchi za Europe.
Very especially, yeah, kweli yeah.
Yeah.
Alafu hicho kipindi hicho kama unakumbuka 2010, 11, ulikuwa kila mtu unapokaa kwenye internet wapi watu yani walikuwa sijui ilikuwa yani kama kuna upepo fulani. Yani kulikuwa kuna upepo mbaya. Watu walikuwa yani, kwa hiyo wimbo ndio maana ilikuwa ni rahisi sana kuwa hit.
Kuandika, okay.
Yani ulivyotoka tu ikawa hit because watu walikuwa wanaona ni personal, yani hii kila mtu anashikilia tu. Watu ambao walikuwa wa karibu ambao nawafahamu That's one of their best songs. Anakuambia yani hapo ligusa kaka pale pale kwenye kidonda.
Mm.
Eh?
Najua hata sasa hivi, yani hata sasa hivi wa upepo upo mzee.
Upepo si ndio pale ulikuwa umeanza?
Mikeka inachanika hapo katikati.
2010 ndio tumeanza kuona upepo ambao hueleweki. Kila mtu yani kuna ubinafsi fulani kwenye mahusiano, kuna nini, kuna vitu ambavyo havieleweki, na ni social media ime provide huo ako kamkeka. Eh? Social media imewafanya watu wasahau wanaishi vipi. Eh? Tunaishi kwenye ulimwengu wa nini? Wa mitandao. Tunaishi humo, tunafikiri tunachokiona pale ndio ukweli. Kwa hiyo mtu anatoka kwenye mtandao ameona kitu, anakuja nyumbani anakuambia wewe, mimi nataka hivi kama huyo anavyomfanyia mwenzake. Kama huwezi tuachane. Na hivyo vitu vinatokea.
Ah, vipo.
Unaona? So kwa hiyo yani the era of social media imeleta mabaya na mazuri.
Vipo sana. Mm.
Lakini kwenye ndoa za watu imeharibu kweli.
Mm.
Yeah, so anyway, yeah, ndio kipindi hicho niligusia, yani mpaka sasa hivi kama unavyosema kwamba kuna watu ambao lazima upige huyu wimbo, mwingine ukiupiga kama uko live analia, wengine, so kila mtu ana memory ya wimbo huo kivyake.
Okay. All right.
Yes.
Sawa bwana. Bwana, hii ndo raha ya kuwa na Mad Ice hapa, na nimekwambia mimi na huyu bwana unaweza tukapata hata episode 10 taratibu tu. Sasa kama hapo naona dakika zishabakia chache, kwa hiyo tukipiga tutapata tu siku nyingine tutanani. Sasa Mad Ice, nitacheza wimbo mmoja hapa, na nitacheza huu wimbo kwa sababu maalum.
Yeah.
Sababu Mad Ice, tulishazungumza last time ile kwamba si kila mtu unapata nafasi ya kufanya naye kazi, na kutokana na kuzingatia sana qualities na nini, uwezo wake. Kwa hiyo inakuwa ni uko selective, lakini kwa nia njema, au sio?
Yeah. Yeah.
Kwamba unataka kaza, sio kwa ubaya.
Si kwa ubaya, kwa sababu watu wengine wanasema anaringa, anajiona yeye nani. No, si kwa ubaya.
Yeah.
Yeah.
Sasa nacheza wimbo wako mmoja pa umeshirikiana na mtu, umemshirikisha mtu. Kwa hiyo hawa ni miongoni mwa wale wachache sana ambao umeshirikiana nao. Huyu bwana anaitwa G Nako. Mlifanya wimbo mmoja unaitwa Nibebe.
Bebe.
Kuna wiki huwa anachagua, anasema leo hii wiki itakuwa Mad Ice.
Yeah.
Kwa hiyo anasikiliza, afu kile kifolder nakiweka tena, nakiweka pembeni.
Inaonyesha hata katika kazi yako ndugu yangu.
Kwa kuna wiki unasema leo wiki ya Mike Tee leo, unamsikiliza, unatulia.
Yeah.
Yaani kwa kila wiki unaweka ratiba. Kwa hiyo zile nyimbo zinakuwa zinaishi kwenye kichwa.
Yeah.
Kwa hata nikikuona nasema kesho nitapiga hapa na hapa na tutapiga part 3 na nitakuchagulia, sirudie hata wimbo mmoja.
Yeah.
Leo si hatujarudia.
Yaani nimeshangaa sema
Sawa. G Nako, uwezo wake tunafahamu na nini, lakini ulikuwa select, lakini hii ilitoka product moja noma sana.
Yeah.
So tunaisikia hapa.
G Nako Warawara.
Noma sana.
Huyo jamaa mimi namheshimu sana kikazi.
Yeah. Yeah.
Na I've been an admirer of him kwa miaka mingi. Yaani anavyoondokaga ana michorus huyo.
Ah, huyo hatari sana.
Eh? Ana michorus yani ajabu sana.
Kabisa.
So kwenye hii mimi nilikuwa na alafu na flow yake. So nijua tu kwa sababu kutumia nani P-Maker, ni Paul Maker dogo ndiye ametengeneza beat.
Paul Maker, yeah. Bonge ya beat ya.
So kwa hiyo Paul naona labda alikuwa hajajua vizuri sana, ananijua lakini hajajua niko strict kivipi kikazi. Hiyo siku ndiye alijua kwamba okay, huyu jamaa kama nimekuambia track tukirecord hii inabaki hivi na hii inabaki hivi. Kwa sababu yeye alikuwa ameweka G nimeongea naye, G anasema bwana tutafanya kazi. Yaani mshikaji poa sana, kaja kapiga kazi. Asa dogo kabadilisha chorus, nimeweka hiyo nikianguka nibebe.
Yeah, sure. Yeah.
Akawa amebadilisha kitu kingine ameweka. Akasema sababu kaka G, yani wewe ni mpigaji chorus. Nikamwambia I know. But that's not how it works. Haubadilishi wimbo bila idhini yangu. So kwa hiyo rudisha chorus kama ilivyokuwa, alafu tuna na uweke verses kama alivyoweka G, tunaenda kazi. Baadaye anasema brother nisamehe, lakini yule dogo mzuri sana kwenye kazi mzuri.
Yeah.
So kwa hiyo yeye alikuwa ile part ya nani ile bridge.
Mm.
Nikianguka nibebe. Yeye ndiye ameweka kama chorus. Nikamwambia naomba unieleze what makes you think this can be the chorus?
Mm.
Unajua ndio ile inakuja kutambua mziki arrangement.
Mm. Mm.
Kuna kitu ambacho unajua yani ikiingia as a chorus itashusha ama itapandisha. It's a very good part, lakini ilikuwa kwamba unaiona kwamba inafika ni ile ni ya kutuliza kwanza.
Okay. Mm.
So kwa hiyo vitu kama hivyo tunavipitia kwenye studio, lakini G alikuja akaweka kitu chake, kamaliza kaondoka. Mimi nakuja studio nasikiza sema yes.
Okay, rearrange, toa hii, rudisha pale. Nikaambia sikiliza sasa, uplay wimbo sasa hivi usikie. Mwenyewe ananiambia tu kweli kaka, imetulia sasa hivi. Nikamwambia exactly. So it was a very good track na huyo jamaa namheshimu sana, ndio maana nilimtafuta tukafanya kazi.
Okay.
So kwa hiyo tumebakiza mtu mmoja ambaye wana feel flavor zake, Joe Makini.
Joe Makini mwamba huyo.
Joe Makini. Uzuri tulikutana last time wakati niko hapa kwa mzee wa Magirini. Yaani mida ya jioni nakuwa na mzee wa Magirini.
Kama kawaida.
Anawaambia oya, huyu jamaa Afande Pirinyo yuko hapa.
Anataka kukuona.
So kwa hiyo at least yeye anakuwa nao wote, kwa hiyo tunakaa sehemu moja tunasema oya poa basi tutafanya. So kwa hiyo mi ningependa kufanya kitu na Mwamba wa Kaskazini. Napenda anavyofanya kazi zake. Na wasanii wengi wapo ambao ningependa kufanya nao.
Okay.
Kwa hiyo mtu anaweza kusema mbona anataka tu wasanii wa zamani tu nini nini. No. Nimeona nani huyu kijana anaitwa nani? Jay Melody.
Jay Melody.
Yeah, ninapenda nani zake, yani the melody, vitu anavyo nimesikiliza sikiliza few and I'm like wow, this kid is really really nice.
He's really good bana. He's my favorite kabisa. He's really good. Yani kwenye hii generation Jay Melody salute, the best kabisa.
Kuna Jay Melody and of course I've had always nani Rayvanny kwenye list and then nimeona pia Mario.
Rayvanny.
So kwa hiyo kuna wasanii ambao kwa kizazi cha sasa naweza kusema yes, we can do something. Sijui ni kitu gani tutafanya. Kwa sababu inategemea nimeamkaje na wewe umeamkaje tukiingia studio, lakini najua at least tutaweza kufanya.
Yeah. Vitu vya studio hivyo. Yeah.
Tutaweza kufanya kitu cha maana sana. Yeah man, yeah man.
Alright. Sawa sawa. Bana, sasa mzee wangu hapa. Kazi ipo hapa. Leo tunapiga part 2 leo.
Leo part 2 ya interview alafu muda unakimbia yani.
Tushamaliza leo, tunapiga part 2 ya mambo yetu yale.
Yeah.
Ulifikiri nitakuacha leo? Siwezi kukuacha. Mida lawama? Ah, sikuachi. Sikuachi na mida lawama, sikuachi kabisa baadaye. Tuna dakika kama 3 tu hivi, lakini inabidi turuke nayo mida lawama baadaye.
Oh yeah. Twende.
Lakini najua wewe unisumbuagi kabisa. Tukienda? Ah, nenda. Bana, hii ni part 2 ya interview yetu na Mad Ice. Nilikwambia na Mad Ice tunatenda taratibu. Najua atarudi tena. Maybe akiwa na new project tunapiga part 3, wala msiogope. Sababu leo muda umekimbia sana na usijali, tunaweza tukayajenga zaidi na Mad Ice.
Taratibu. Yeah.
Maswali yapo ya kutosha, nyimbo zipo za kutosha, kwa hiyo msiogope. Sasa Mad Ice, twenzetu, au sio bwana?
Yeah.
Mida lawama leo part 2 na Mad Ice. Tunaanza sasa.
Aha.
R. Kelly au Usher Raymond?
Hey. R. Kelly.
R. Kelly.
Yeah.
R. Kelly au Chris Brown?
Ha, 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 ha. R. Kelly.
R. Kelly one more time.
Yeah.
Chris Brown au Usher Raymond?
Chris.
Chris Brown.
Yeah.
Okay, sawa. Makamua au Belle Nine?
I think nitaenda na Belle Nine.
Belle Nine, okay.
Yeah.
Steve R&B ama QJ?
Ha. Ndugu. Sasa mnataka kunipa lawama jamani. Kuna vijana wangu ambao wameanza muziki wakati sipo nchini na kazi zao, yani naenda na Steve R&B.
Yeah. Yani hapa tuna dakika moja tu. Okay, asante.
Naenda naye.
Next time utatueleza. Bob Marley ama Lucky Dube?
Bob Marley.
Bob Marley.
Yeah.
Rayvanny au Harmonize?
Rayvanny.
Rayvanny ama Mbosso?
Rayvanny.
Harmonize ama Diamond Platnumz?
Taenda na Diamond.
Diamond Platnumz. Okay. Remmy Ongala ama Chidumule?
Yeah. Remmy Ongala. Of course, that's one of my favorites.
All right. Ya mwisho kwa leo, J.
Cosmos Chidumule. Jamani, sijamuona, sijasikiliza muda mrefu.
Nimekukumbusha leo kamsikiliza.
Sana sana.
Ya mwisho, Jay Melody au Rayvanny?
Rayvanny.
Asante sana. Mad Ice, tuna sekunde 30 za kuagia.
Ndugu yangu, leo hii kali.
Yeah.
Anyway, tarehe 30 mwezi huu Januari Kwa wale ambao wanapenda mziki wangu, nitakuwa live pale The Vintage Lounge Totara Masaki.
Yes. Okay.
Karibuni. Yaani mimi ninapopiga show ni kwamba Yes, yes.
30 January.
Kwa hiyo ni wiki mbili tunadhani ama wiki moja na kitu.
Sawa.
Kwa hiyo tunakaa tunapiga live, ni live performance yangu na band, na una uwezo wa kuuliza maswali yoyote ambayo unataka kuhusu hizo nyimbo. Kwa hiyo tutakuwa na perform, but at the same time tutakuwa ni one on one. Ile ni kama one on one, it's an evening with Mad Ice, lakini utakuwa una uwezo wa kuongea na mimi, unaweza kuuliza maswali, nyimbo ambazo nitawapa. Kwa hiyo kila anayependa muziki wa Mad Ice, karibu sana.
Naiandalia suti mpya hiyo.
Umeona? Upo tayari, invitation yako umeshaipata ndugu yangu. So kwa hiyo karibu sana.
Shukrani sana.
Alafu kwa hiyo information yoyote tunaenda Mad Ice Official Instagram and TikTok.
Asante sana bwana, mpaka wakati mwingine.
TikTok.
Jiandae na ngoma reggae.